Na nilimuuliza, dadangu amekubali kufanya hiyo kazi? Akaniambia kwa moyo mmoja. Nikamuuliza, Da Saumu, umeamua umshike mkono mzee katika dharau zitakazofuata na matusi kwa kufanya kazi hii? Akaniambia naam. Nikanyanyua mguu wangu nikaja na watoto tuliokuwa nao, akawapa mawaidha. Na mara ya mwisho nilipokutana naye, tulikutana kwenye vikao vya NGO, tukaongea mambo mengi sana. Na aliniambia maneno haya: kwa kufanya kazi na mume wangu niliamua kwanza nimjue Mungu, lakini nipende wahitaji, lakini sio kuwapenda tu, niwafundishe kile Mwenyezi Mungu ameweka ndani yangu, na baada ya kuwafundisha niwalee. Hivyo yale aliyoyatenda Da Saumu yamebaki na sisi wote, hasa tuliokuwa karibu, na yameandikwa mioyoni mwetu. Namwomba Mwenyezi Mungu ampunguzie uzito wa kabri, aistareshe roho yake kwa jinsi ambavyo aliamua kumtumikia hapa duniani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia yeye nimepata nguvu, na wakati mwingine nimepata watoto pale na nimewaambia, tafadhali, nimepata watano, mnaweza kunipokea watatu nichukue wawili, na hawakuwahi kukataa. Na kuna watoto wengine walikuwa kwenye mazingira hatarishi, unakuta ni ndugu, mmoja yuko Goodwill, mmoja yuko Casa de la Joya. Na hata katika kupungukiwa hawakusita kuniambia, tumepata hiki, anaweza kutoa zaidi huyu mfadhili, tunaomba alete na kwenu. Ndugu zangu tulioko mahali hapa, kwa pamoja tunaweza tukaamini ya kwamba Dada Saumu alimjua Mungu wake, alijua ni nini aliitiwa hapa. Mwenyezi Mungu astahareshe roho yake, akamfanya akakutane na wale waliofanya mambo ya Mwenyezi Mungu bila hofu katika dunia hii, na amsaidie mume wake aweze kuwa imara zaidi. Hakuna jambo linalotokea Mungu akashindwa kukupa mkono wa pili ukasimama tena. Umemchagua Mungu, hata kuacha. Asanteni sana.